Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Na nadhani kwa sisi, yani kwa jinsi tulivyoiacha bodi ya ligi, tuliiacha na uhuru wote, na Karia alikuwa ndio mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya ligi, anajua hicho, na yeye ndo alikuwa anatafuta waajiriwa wote. Kwa hiyo na Tenga alipoondoka wakaifanya bodi ya ligi ionekane kama haiwezi kujiendesha, wakati chini ya Karia ilikuwa inajiendesha, na tulitengeneza governing regulations zinazoonyesha uhuru kamili kabisa. Sema tu kwenye mpira, kwa mujibu wa katiba ya FIFA ni kwamba kama ni ligi ama club zinaruhusiwa kuendesha mashindano yao, lakini tu lazima zikitambue chama cha soka cha nchi hiyo ama shirikisho la soka la nchi hiyo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hizo ligi ama bodi zinazoendesha ligi zisiwe huru. Ziko nyingi tu ziko huru duniani kote. Kwa hiyo sijui anachosema sio uhuru ni kitu gani, lakini kwa maana ya kupitisha kanuni, kwa mfano governing regulation tulizoacha zinasema kanuni zitatengenezwa na bodi ya ligi, lakini zitaidhinishwa na kamati ya utendaji ya TFF. Unaona? Kwa hiyo vitu na hizo zinasema hawa watafanya marketing wao wenyewe, bodi ya ligi watatafuta sponsors wenyewe, watatafuta stakeholders wengine wenyewe. Itakachofanya TFF ni kuchukua 10% ya wanachokipata. Lakini hiyo imekiukwa, wanasema bodi ilikuwa haijakuwa na uwezo wa kujiendesha. Ni kwamba walikuwa wanataka watumie resources za bodi ya ligi kuendesha mambo mengine. Umeona? Lakini kama kwa taasisi ambayo ina pesa nyingi ni bodi ya ligi.
Okay.
Lakini pale mtu ukiachia, na bodi ya ligi pia ndio ina siasa, kwa sababu Yanga Simba ndio zimo pale, ndio zenye wapenzi wengi Tanzania, wapenzi wa soka. Kwa hiyo mtu anaona shida kuiachia bodi ya ligi kwa sababu anaona atapoteza yale mamlaka ya kuwa juu ya Yanga na Simba na kuwa na nguvu ya kisiasa. Lakini kimsingi TFF inatakiwa ibakie kwenye majukumu yake ya msingi ambayo ni maendeleo ya mpira wa miguu na sio kudili na ligi ambayo ina wachezaji ambao ni ready made. Wale ni ready made, wanahitaji competition. Competition. Sasa TFF itahusikaje kwa klabu ya Simba na Yanga au klabu za ligi kuu inahusikaje? Haina mchango wowote wa kusema labda watawapa hela watawapa nini, kwa sababu wale wako na ready made players. Wanachotakiwa kufanya ni kuwalazimisha wale wa Premier League na Championship wawe na soccer academies au timu za vijana ambazo zipo za kweli, sio timu za vijana za msimu. Hapo ndio inadili na development. Lakini ukidili na ligi kutafuta waamuzi, si kufanya nini, watu wameshakwenda mbali sasa hivi. Waamuzi wenyewe ni bodi, ni chombo huru. Kama Uingereza wana PGMOL, ni chombo huru kabisa. Mtendaji mkuu ni web. Kwa hiyo wale hawaingilii katika kufanya maamuzi, katika kupanga waamuzi, katika kufanya nini. Kwa hiyo ni sijui hiyo independence anayozungumzia ni ipi. Independence ni hiyo ya kusema tutatengeneza kanuni wenyewe, ni mtazipitisha tu, tutatafuta sponsors wenyewe, tutawapeni 10% yenu, tutaajiri watu tunaowataka badala ya kuajiri watu kwa huruma kuwapeleka bodi ya ligi.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba licha ya kuzungumza uhuru, lakini haina uhuru wowote.
Uhuru upo kwa sababu tulipokianzisha tulitengeneza governing regulations ambazo zinaipa uhuru bodi ya ligi ya kufanya kila kitu, na Karia ndo alikuwa mtu wa kwanza kuongoza bodi ya ligi. Unaona? Sasa ule uhuru aliokuwa nao wakati ule alishindwa kuifikisha bodi kwenye hatua ambayo ingeweza kusimama yenyewe. Umeona? Ilikuwa imeweza kusimama toka akiwa yeye mwenyekiti. Bodi ya ligi ilitakiwa after 10 years iwe hata kampuni imeanzisha kuendesha ligi, lakini after 10 years tunaambiwa eti ndio sasa inaanza kupata nguvu. Kwa kweli kuna udhaifu.
Kwa hiyo yeye mwenyewe alishindwa kuisimamia vizuri, alishindwa kuisimamia vizuri Bodi ya ligi toka mlipomwachia?
Alitakiwa anapotoka pale iwe imepiga hatua kubwa sana, bodi ya ligi iwe imepiga hatua kubwa, na wenyewe kwenye klabu walikuwa wanasema sisi tunataka ligi iendeshwe na kampuni kama ilivyo Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, walitaka hivyo, lakini mpaka leo haijawa nani legal entity. Mpaka leo bodi ya ligi bado iko chini ya TFF. Umeona?
Kwa hiyo wewe unahitaji kwamba bodi ya ligi isiwe chini ya TFF?
Yaani isiwe chini, kuwe na uhusiano ambao tumeuacha kimaandishi, upo kimaandishi, uhusiano tumeuacha pale. Uhusiano wetu na nyinyi ni hii, kwa sababu sisi ndio wenye mamlaka ya mpira. Kwa hiyo hatuwezi tukawaachia mkatengeneza sheria ambazo zinakiuka sheria za mpira wa miguu au zinakiuka sheria ya nchi ama zinakiuka, ama mnatafuta sponsor ambaye tayari ana sponsor national team, yani vitu kama sio, yani uhuru upo tena wa kimaandishi, ila zile governing regulations, zile kanuni ziliwekwa kwa puni kwa makusudi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.